Kama kawaida, Mjenzi wa Nyumba hatujawahi kukuangusha muda wetu, kwa nahakikisha kila siku unakipata kitu kilicho bora zaidi. Sasa basi, ni kitu gani hiki na leo? Ramani ya kisasa ya nyumba ndogo ya vyumba vitatu inayofaa kwa familia. Hii hapa sasa unaiona mwenyewe kitu kilivyotulia. Hii ramani ukiwa na shilingi milioni 18 unaweza kujenga boma lote hadi kuwezeka na ufundi kwa gharama za huu mwaka wa 2024. Kwa hiyo nyumba ukiwa na milioni 18 tu umeshahamia hiyo. Itazame vizuri sana wewe mwenyewe hiyo nyumba jinsi ilivyo. Ni nyumba nzuri na ya kupendeza. Kama kawaida yangu ya kuleta ramani, na leo hapa kwa Mjenzi wa Nyumba nimekuletea ramani ya nyumba ya vyumba vitatu, na katika hivyo vyumba kimoja ni master bedroom, yani namaanisha ni chumba kikuu, yani ni chumba cha mwenye nyumba, baba na mama mwenye nyumba, ndio hiki chumba chao. Na vyumba viwili ni vyumba vya kawaida. Kuna sebre moja, dining, jiko, store, choo cha wote, hiki ni public toilet. Veranda mbili, yani veranda ya mbele ya nyumba na veranda ya nyuma ya nyumba hii ya kuingilia mlango wa jikoni, na korido moja. Pia sijasahau sehemu ambayo ni master bedroom, nimekuwekea kachumba maalum kwa ajili ya dressing table, sehemu yako ya kubadilishia nguo ukitoka kuoga chooni kwako, basi una sehemu yako maalum kwa ajili ya kubadilishia nguo, unaweka kabati la nguo. Hivyo yani, nyumba hii imedisainiwa kwa lengo la kutumia mtu mwenye familia ya ukubwa wowote, tena bila kubanana banana. Naweza kusema nyumba hii sio nzuri sana kwa mtu asiye na familia, kwa sababu nyumba inapokuwa na vyumba vingi kidogo, ukiwa huna familia unakuta vyumba vingine vinakuwa havina kazi, ila utakuwa mpweke mpweke muda wote. Kwa hiyo haimfai sana mtu asiye na familia. Ni nyumba nzuri na yenye utofauti wa aina yake na zile zilizozoeleka mitaani. Ukiangalia nyumba yote ni nyumba ya kisasa sana na inavutia kutokana na jinsi ilivyodesainiwa. Imedesainiwa kwa ubora wa hali ya juu, inatumia material kiasi. Ikiwa wewe kiwanja chako ni kidogo au kipato chako ni kidogo, hii nyumba inakufaa sana. Kuna viwanja fulani ambavyo vimekuwa vikiuzwa sana saizi kwenye makampuni tofauti tofauti, na wanatumia wao futi, utakuta wanasema futi 40 kwa futi 50, ambao sasa ukipiga mahesabu nakuta ni kama mita 12 kwa mita 15. Basi hii nyumba ndio inafaa kwenye viwanja kama hivyo. Kwa sababu ya uchache wa material utakaotumika, kwa hiyo gharama za ujenzi zitakuwa ni ndogo kidogo, zitakuwa kidogo, na inahitaji mtu uliyejipanga vizuri. Kama hujajipanga vizuri, inatakiwa uwe na mipango ya muda mrefu. Inatakiwa kama hujajipanga uwe na mpango ya muda mrefu, na maanisha kwamba inatakiwa uendelee, uende nayo kidogo kidogo kwa muda mrefu kadri Mungu atakavyokuwa anakujalia kipato chako cha pesa. Nyumba hii inatosha kwenye kiwanja cha kuanzia mita 15 kwa mita 15. Pia unabakiwa na eneo dogo kwa ajili ya matumizi yako mengine. Sasa nikisema matumizi mengine, watu huwa wanajiuliza matumizi yapi hayo mengine. Matumizi mengine ni kama vile kuchimba shimo la choo. Kuna parking ya gari, unaweza kuwa na gari dogo, una eneo la kuanika nguo. Hivyo yani, na mengine utakayopendezewa nayo wewe, hata kujenga banda la kuku. Inatumia eneo la square mita 114.1. Ina urefu wa mita 12.2 na upana wa mita 12.1. Kama kiwanja chako kipo tambarare na unajenga msingi kwa kutumia mawe, utatumia tripu 8 za mawe, na ikiwa utajenga msingi kwa kutumia tofali za bloko, inatumia bloko 1500 kwa msingi na bloko 2500 kuinua kuta. Yani jumla ya tofali zote za bloko inatumia tofali 4000. Hapo umemaliza ujenzi wote. Ikiwa wewe utajenga kwa kutumia tofali mbichi au tofali za kuchoma, hizo sijazipigia mahesabu kwa sababu kila mtu anafyatua tofali za kubwa anayohitaji. Kwa hiyo ukinunua hii ramani ukaniambia wanatumia tofali za kuchoma, basi nitajia vipimo vya tofali vyako na mimi nitakufanyia mahesabu kulingana na ukubwa wa tofali ulizonazo. Inatumia mifuko 38 ya sementi kwenye ujenzi wa msingi. Pia inatumia mifuko 36 ya sementi kwenye ujenzi wa kuta. Inatumia mifuko 10 kwenye kazi yote ya zege. Jumla ya sementi zote zitakazotumika ni mifuko 84. Inatumia nondo 38 za milimita 12 na mchanga tipa 2 kubwa na kokoto tipa 1 kubwa.
Vipimo vya paa vimezingatiwa kutokana na ukubwa wa nyumba. Pia madirisha, nguzo, ngazi vipo katika vipimo vinavyokubalika kitaalamu, na ukubwa wa nyumba ni ukubwa wa vyumba ni vidogo vidogo, yaani vinahitaji kuweka kitanda angalau cha 4 kwa 6. Ukiweka kitanda cha 4 kwa 6 vinatosha na unabakiwa na nafasi ya kabati dogo na meza dogo, na hata muonekano wake wa ndani na nje ni wa kuvutia sana kama wewe mwenyewe unavyoona. Vimeweka vyumba vidogo vidogo ili kuweza kukabiliana na yule mtu ambaye kipato chake ni kidogo na anahitaji vyumba vingi. Kwa hiyo tumebalance kwa namna hii, ikiwa kawanja kadogo, ikiwa hela yako ni ndogo, tumebalance vyumba viwe namna hii. Imefika wakati tubadilike na tuache ujenzi wa kujenga kwa mazoea na kuigana igana. Ile mambo ya kuigana igana, nafikiri tunajenga nyumba za kuta bana kamtaa kwa tunakuta zinafanana, hiyo sio nzuri. Tujitahidi kuwa wa tofauti mitaani kwetu, hata kama hatuhitaji nyumba zenye mambo mengi, lakini bado ubunifu ni muhimu ili tuweze kuwa wa tofauti kwenye mitaa yetu na nyumba nyingine katika eneo linalotuzunguka. Kuwa na tofauti mtaani kwako kuanzia sasa. Kama umependezwa na ramani hii, ipo tayari tena, ipo full document na imekizi vigezo vyote vinavyokubalika na serikali ili kukuwezesha kupata kibali cha ujenzi kwa wale waliopo mijini. Na hii nyumba ina full budget kuanzia ujenzi wa msingi hadi paa. Ikiwa umependezwa nayo na unahitaji, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata na utapata bajeti yote ya hii nyumba. Pia nachora ramani ya nyumba ya aina zozote. Pia ninajenga na kufanya finishing zote kwenye nyumba, au unaweza kusema unanikabidhi uwanja na kukabidhi funguo. Ukitaka kuwasiliana na mimi, tumia namba hizo hizo unazoziona, hizo namba zinazoonekana hapo chini. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena katika video zaidi na zaidi. Shukran.